Na sisi wazee tuko nyuma yao vijana. Sisi wazee tulitoka na masufuria, wakasema kwamba sisi tuko na njaa. Ruto akasema kwamba wako na njaa, ni unga ndio inawaletea shida. Sasa vijana ndio wako kwa barabara. Na vijana mshikilie, kwa sababu Zakayo sasa mti naona inaanza kutingika. Hivi karibuni Zakayo anaweza anguka chini. Nataka muendelee, muendelee, muendelee. Unajua sisi tumemaliza kipindi yetu. Hii ni raha tu yenye tunamalizia. Lakini nyinyi sasa mnaanza maisha. Msipotetea Kenya yenu wapendwa, hamutakuwa na familia, hamutakuwa na kizazi. Na mimi nashukuru sana mtu ambaye alikuwa anaitwa Uhuru. Uhuru alikuwa na akili kidogo. Kwa sababu Uhuru nikitazama wakati walikuwa wanafanya kazi na Ruto, Uhuru aligeuka Ruto kipindi cha pili. Lakini Ruto amegeuka Gachagua vice president wake kipindi cha kwanza. So Ruto shida yake iko mashakani na amebaki peke yake. Mimi ningeomba Wakenya na vijana ambao walikuwa mahasala, na washukuru sana kwa sababu sasa saa hii mumeanza kufunguka macho, mumeona ya kwamba mlikuwa mnadanganywa. Hasala mwenzenu anakula na nyinyi mkilala na njaa. Kwa hiyo mimi nawahurumia na nawaambia kwamba mukase mwendo, mukase mwendo. Mkiendelea hivyo, sisi wazee wote tuko nyuma yenu, kila mtu yuko nyuma yenu. Na mimi nashukuru sana wabunge ambao walivote yes, wamejua kwamba hii Kenya sio yao. Na mkiendelea hivyo, hata tukichagua mtu, huyo mtu ndiye atakuwa anawekwa kwa kiti. Hatutakuwa tunaletea mtu mwingine pembeni. Kwa hiyo mimi nawashukuru vijana nikiwaambia kwamba muendelee, hata kesho mutoke. Nilikuwa nataka hata hii iwe kila siku, iwe kila siku, ile siku. Na pole kwa watu wote ambao waliuliwa, na mjue kwamba Mungu ako pamoja na nyinyi. Na Mungu labda pengine ameweza kuonekania kwa nyinyi vijana. Mbarikiwe.